Ni kutumikia wananchi. Lakini mtu anaitwa William Kipchirchir Ruto nafikiri hakuelewa ni kazi gani mlimpa. Alifikiria Kenya ni duka lake, ikawa kila akiangalia hii kampuni ya serikali na ni mali yenu, mali ya umma, anafikiria ni mali yake. Sasa ndo umesikia hapa hapa Bamburi, hapa hapa KPA, Bandari anasema anataka pia hiyo iuzwe vile ameuza Safaricom. Lakini bahati nzuri ndugu yetu Kalonzo Musyoka na huyu Eugene Wamalwa wameenda pale kotini wakasimamisha. Sasa itakuwa mpaka lini tuketi kila kitu rais lazima uende kotini umsimamishe? Hata kesho wako kotini tena kusimamia, kuendelea na hiyo kesi. M-Pesa. Sasa ukipatiana kampuni kama hiyo upatie wageni, vile amepatiana Kenya Pipeline, hii kampuni ya mafuta, vile amepatiana Kenya Petroleum Refinery. Sasa Safaricom na ndio mtatumia M-Pesa katika kona zote za nchi yote, iwe unapatia wageni. Sasa inaonekana hii mambo tumesikia watu wakituambia, na hivi sasa tunazungumza hapa Bamburi leo saa hii kule Kisumu, rafiki zetu wakina Edwin Sifuna, James Orengo, Godfrey Osotsi, sauti ni ile ile tunasema hapa kwamba William Kipchirchir Arap Ruto ni one term. Je, hapa Bamburi mwasemaje? Mwasemaje? Kwa sababu wahenga walituambia na tunaamini ni ukweli kwamba siku za mwizi ni ngapi? Siku za mwizi ni ngapi? Sasa huyu rafiki yetu Kipchirchir Arap Ruto, yeye tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao ndio siku ya 40. Yale anatuambia sasa anataka tumuongezee. Kweli mwizi unaweza muongezea siku? Si lazima kati siku ya 40 zikisha aende nyumbani. Na sio kwenda nyumbani peke yake tumesema. Kwa sababu yale umepora hapa nchini ni mali ya umma. Ni lazima Ruto tukupeleke kotini. Hiyo mali umenyakua, umepora ya Kenya, turudishie wananchi hawa. Ndio sababu katiba inasema elimu, basic education is free and compulsory. Rais Kibaki alipokuwa akiondoka ofisini mwaka wa 2013, ile sheria ya mwisho aliweka kidole inaitwa Basic Education Act, to give effect to the provisions of Article 53 of the Constitution, which says every child has a right to free and compulsory education. Bona tukia mimi simekuwa mmeambiwa na Kalonzo, najaribu kumshauri huyu, namwambia jameni, hii ni katiba inasema yet every child has a right to free and compulsory education. Hapana sumbua wazazi. Tuketi tuseme ndio hii profession ya katiba iweze kutimizwa, ni hela ngapi zinatakikana? William Ruto asikie hayo, anauliza ni gani tunaweza uza? Ni Safaricom, ni KPA, ni Kenya Pipeline, ni eCitizen, eh? Sasa mnakumbuka nikisema aliponiambia ati, mnakumbuka wakati aliingia kwa ofisi alikuwa anasema Kenya itapanda miti 15 billion trees, lakini kwa sababu ilikuwa ukora wake na akakuta chuma ngumu hapa, ananipigia simu nikiwa kwa airport pale Dubai, tunatoka na yeye kutoka India, ananiambia wewe JB, weka kidole, weka kidole hiyo kitu. Kumuuliza, lakini hizi fedha zinaenda wapi? 1 billion US dollars at that time was 136 billion. Nikamwambia pesa kama hizi rais, lazima zipitie katika hazina ya serikali, consolidated fund. Anasema hapana, hii inakuja ni pesa tunapewa ya kupanda miti. Hapana, hata kama inapewa na Mungu ama na shetani, lazima ipitie katika hazina ambayo hiyo ndio controller of budget ata authorize. Inatolewa kiasi hii. Ukishatumia pesa hizo, Auditor General atakuja aseme hizi pesa kweli zimetumika kwa njia halali. Si tumemwona juzi Auditor General anatoa ripoti kila wakati, hizi zimeibiwa, hii Citizen pesa yake 11 billion zimepotea. Na kuwa namna gani rais? Unataka niidhinishe mimi kama mwanasheria mkuu 106 billion iende kwa vichochoro ati ni wa kupanda miti. Nilipokataa, siku hizi mnamsikia William Ruto akiongea mambo ya kupanda miti bilioni 15. Si amenyamaza? Kwa sababu nimewaambia Wakenya mara kwa mara, ukisikia kila kitu William Ruto anapigia ndebe, tafadhali jihadhari sana, jihadhari. Angalia pale ndani kidogo nini anataka, kwa sababu jamaa ni mfisadi sugu. Na ndio ripoti imetoka, sio kwangu, imetoka inasema the most corrupt president. The most corrupt si ni wafisadi? Si ufisadi ni wizi? How is it internationally? Ule rais alikuwa mbele yake alikuwa Hafez Assad wa Syria, lakini naye akang'atuliwa mamlakani na wananchi wa huko. Sasa namba 2 alikuwa William Kipchirchir Arap Ruto. Sasa wakati huu si yeye ndiye anashikilia rekodi, ndiye rekodi ya the most corrupt president on earth. Sasa sisi kweli wa Kenya inawezekana kuwaje ati ile rekodi sisi tunashikilia duniani ni ya kuwa ati kiongozi wetu ndiye mfisadi ule mkubwa kabisa duniani, ili hali watoto hawaendi shule, shule hazina vifaa, hospitali hazina madawa, lakini ule rais tuko naye ndiye mfisadi sugu kabisa. He is already now at the most, one of the 10 most, the richest presidents in Africa. Ruto ni biashara gani alifungua? Ili akuuza kuku? Ili akuuza kuku ndiye amemfanya kuwa the richest president? Inawezekana kweli? Ndio sababu nasema William Ruto alisahau kitu kimoja. Ule wadhifa tulimpatia ali confuse, akafikiri ni duka tumemfungulia. Na ndio sababu tunasema William Ruto, siku zako zimeisha, siku 40 zimefika, lazima uwe one term president. Lakini ndugu zanguni, ndio haya tuweze kuitimiza, ndio tuweze kuitimiza, ndio tuweze.
Wachana naye bwana, wachana naye. Hey, wachana naye tafadhali. Hey.
No.
Ah. Wewe usimpige mwenzako.
Usimpige, usimpige, usimpige. Wacha, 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 wacha.
Wachana naye. Wachana naye bwana.
Wacha, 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 wacha.
Kuna sheria bwana, usichukue sheria mkononi bwana.
No, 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 don't be.
Wachana naye. Mtu mmoja hawezi kuharibu mkutano, achana naye. Haya, Mbamburi hoye. Hai. Hii sheria ya hapa instant justice hapana mzuri.
Harambee! Harambee! Sisi tunaamini kwamba hata huyo kama anasema two term ni haki yake, ama namna gani? Ni haki yake. Lakini sisi tunasema William Ruto tunakupatia one term. Lakini ndugu zangu, nikimalizia, nataka kutoa onyo kwa shirika la kuandikisha na upigaji kura IEBC. IEBC, we know that the contract you illegally and irregularly extended for Smartmatic to continue providing technology for elections and registration of voters is coming to an end on 21st of May. We are telling you, You must call for a round table meeting of all election stakeholders, including all political parties, religious groups, civil society groups, so that we discuss the way forward with regard to our elections in 2027. Harambee!
Thank you.
Asanteni sana.
Sasa tutamwalika ndugu yetu kiongozi wa KADU asili